Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu,
Kwa hiyo usiogope. Unaona mambo yameinuka vibaya vibaya kwenye familia yako, hakuna kinachoeleweka, hakuna kinachoeleweka. Sikiliza, kuna vitu unasema, yani najaribu kujitetea kwa mke wangu, najaribu kujitetea kwa mume wangu, hanielewi, hanielewi. Sikiliza, kuna vitu Mungu anasubiri tu, akikuficha kwenye kibali chake, kibali kitaongea. Yaani unashangaa mtu aliyekuwa anakuchukia amerudi kesho anasema unisamehe. Ni mtu wa pekee. Ndio maana jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza. Mungu ameachilia kibali. Ikiwa umeokoka, jifunze kunyamaza. Wameinua maneno, nyamaza. Wanapanga mikakati, we nyamaza. Kwa nini? Unajua kibali cha Bwana kiko kwenye maisha yako. Wanapotarajia kuona unaangamia, watakuona ndio kwanza unatembea kwa stepu kubwa. Wanapofikiri umekwama, watakuona ni kama vile umeibuka upya. Wanaona ni unstoppable. Huwezi kumzuia mtu mwenye kibali. Kibali kitakuaibisha, kibali kitakuvuruga, kibali kitakupindua. Aliyekubaliwa na Mungu, nani anaweza kumzuia? Nani anaweza kumharibu? Nani anaweza kumnyamazisha? Nani anaweza kumvuruga? Kubaliwa na Mungu aliye hai.
inuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey.
Leo nakupa kitu kingine ambacho Mungu anatumia, njia nyingine ambayo Mungu anatumia ili kuyaficha maisha yako. Na hii ni njia ya pekee sana ambayo pia hata shetani naye asipasavyo. Njia pekee ambayo Mungu anatumia ni kibali. Sema kibali. Njia ya tatu hiyo. Ya kwanza ni watu, ya pili ni utukufu, uwepo wake na nuru yake. Ya tatu kibali. Mungu akitaka kufiche anakupa kibali. Kibali. Bwana asifiwe. Mungu akitaka akufiche anakupa kibali. Na utanisikiliza. Anakupa kibali. Kwa akikupa kibali anakuficha. Nasema mwalimu, mbona akikupa kibali ndiye anakufanya uonekane? Unafichwaje tena? Anakuficha. Wewe utaonekana sawa, lakini kibali kitafanya kazi ya kukuficha. Okay, utanisikiliza vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 35. Neno la Mungu linasema hivi: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Hukubaliwa na yeye. Huyu ni Petro mtume, anasema hakika nimejua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Kwa lugha nyingine anasema hapo kabla nilikuwa sijui, lakini kuna kitu kimenijulisha ya kuwa Mungu hana upendeleo, kwa kuwa katika kila taifa mtu amchaye hukubaliwa na yeye. Lile neno hukubaliwa, maana yake Mungu humpa kibali. Mmoja anauliza swali, anasema sasa mwalimu, hapo sasa hicho kibali ndio kinaficha nani sasa? Nisikilize. Kwa mapokeo aliyokuwa nayo Petro, alijua kwamba Yesu alikuja duniani Ajili ya Wayahudi. Kwa hiyo watu wengine nje ya Wayahudi injili haiwahusu. Hao ni wa mataifa. Na alikuwa na mapokeo mazito sana. Hasa kumbe kati ya watu wa mataifa alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kornelio. Ni mtu wa mataifa. Lakini huyu mtu maisha yake ni mtu ambaye alikuwa na cheo pia. Biblia imesema cheo, tena cheo cha kijeshi. Lakini maisha yake huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa akimuomba Mungu daima na kutoa sadaka, kuwapa watu sadaka nyingi. Biblia imesema nyingi. Ni mtu wa mataifa huyu, kanisa halijui. Kwa sababu ukienda hekaluni kipindi kile mtu wa mataifa, nani atakuruhusu uingie hekalu la Wayahudi? Mtu wa mataifa wewe haufai hata kuonekana kwao. Hasa angalia vile alikuwa akifanya na yale maisha aliyokuwa anayaishi yakampendeza Mungu. Mungu alipopendezwa na yale maisha, kilichotokea ni kitu gani? Mungu akamkubali Kornelio. Anamkubali mtu ambaye mitume hawatamkubali kirahisi. Anasema mwalimu, inakaaje? Nisikilize. Mungu akamkubali Kornelio. Na alipomkubali, unasema alimkubalije? Aliachilia kibali kwenye maisha ya Kornelio. Ndio maana ni wa mataifa, mtu wa mataifa wa kwanza ambaye ni wa kwanza kuona maono malaika amemtokea. Wa mataifa tangu Yesu aje afufuke, akafa na kufufuka, mtu wa kwanza kabisa kuona maono ya waziwazi saa 9 mchana alikuwa Kornelio, mtu wa mataifa. Ukiachana na wanafunzi wa Yesu na wale waliokuwa wameokoka ambao ni Wayahudi, mtu wa kwanza wa mataifa kumfurahisha Mungu alikuwa Kornelio kwenye Agano Jipya. Sasa unisikilize. Alipomfurahisha Mungu akapata kibali mbele za Mungu. Mungu akamwambia Kornelio, tuma watu waende Yafa wakamwite Petro, amekuja. Wamwite Petro ili afanye nini? Ili aje akwambie yakupasayo. Tuma watu wamwite Petro ili aje akwambie, sio mfuate, tuma watu wamwite. Petro yuko bize, yuko kwenye maombi saa 6 mchana, naye anaona maono. Na maono anayoyaona, chombo kinashuka kikiwa na vyakula najisi. Petro anakiona kile chombo, Mungu anamwambia chinja ule. Anamwambia haiwezekani. Yaani Mungu anamwambia chinja ule. Petro anamwambia we, haiwezekani. Umewahi kujiuliza mapokeo yalivyo na nguvu? Mapokeo. Petro anakuambia mimi tangu nizaliwe kwenye mdomo huu hakijapita kitu najisi, leo ni chinje. Unanitania Mungu. Niambie mengine, lakini siwezi kuchinja kula. Yaani anamkatalia Mungu kwenye maono. Biblia inasema kile chombo kilishuka mara ya kwanza, hajaelewa, kikaondoka. Kikashuka mara ya pili, hajaelewa bado, bado anapingana, kikaondoka. Kikashuka mara ya tatu, Petro bado anasema nani ali? Mimi. Na unajiuliza Mungu alichomfanya Petro, alimletea kile chombo akiwa amezimia. Sasa angemkuta ndio bado ana nguvu zake, si ndio asingeelewana kabisa? Yaani ameona kwanza amnyong'onyeshe azimie kabisa. Lakini kwenye kuzimia huko huko bado anasema no, siwezi kula kitu najisi. Sasa unisikilize. Mungu alikuwa anamuonyesha kile chombo. Ile ilikuwa ni lugha ya picha kumuonyesha Petro kuna watu huwakubali kabisa wewe. Kuna watu wewe hujui kama na wao wanatakiwa kupokea Injili. Kwa hiyo alikuwa anamuonyesha lugha ya picha kuandaa mazingira ya moyo wa Petro kwamba leo kwa mara ya kwanza unatumwa kwa mtu wa mataifa ambao inawezekana Na unasema inawezekanaje mwalimu? Mungu anajua mioyo yetu. Alikuwa anaujua moyo wa Petro kwamba ndani ya moyo wa Petro hakuna hata wazo. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisikilize. Ameshindwa kuelewa mpaka chombo kinaondoka. Mungu alimwambia hivi, alivyovitakasa Mungu siviite wewe nini? Unaelewa maana yake? Mungu akimkubali kitu, wewe huwezi kukikataa. Hata kama unakikataa unapoteza muda wako. Sije kama unanielewa ninachosema. Na Mungu ni wa ajabu sana. Atavikubali vingine usivyovipenda wewe, lakini amevikubali, unafanyaje? Kwa hiyo Mungu akikikubali kitu, hata kama unakikataa, unapoteza muda. Alivyovitakasa Bwana usiviite wewe najisi. Mimi nimeviweka wakfu, nimevifanya kuwa mali yangu, wewe unavitaje najisi? Sasa unisikilize. Baada ya mazungumzo hayo, ndipo watu wakawa wanabisha hodi waliotumwa na Kornelio. Walipobishwa hodi, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamwambia shuka uwasikilize. Unaelewa lile neno shuka uwasikilize? Maana yake kile watakachokuambia ukifuate. Unanielewa ninachosema? Watakachokuambia ukifanye nini? Ukifuate. Kwa hiyo bila Roho wa Mungu kumwambia vile, nakwambia Petro asingenyanyua mguu wake pale kwa mataifa. Haleluya. Sasa unisikilize. Roho Mtakatifu akamwambia shuka. Walipofika wakamwambia tumetumwa na Kornelio, akida wa kikosi cha jeshi, ametutuma tuje tukuite, kuna 1 2 3. Petro akaongozana nao, akaanza safari. Alipofika akakuta Kornelio amekusanya watu ndani. Sasa nisikilize. Alipofika waliomwita ni watu wa mataifa. Wayahudi nao walioambatana nao wameingia kwenye nyumba ya mtu wa mataifa ambaye ni najisi wakati huo. Mtu wa mataifa hamtakiwi hata kula naye kwa Wayahudi kipindi kile. Kama nafikiri nakutania, soma Biblia yako uone. Kuna wakati Petro alikuwa akila na wa mataifa, akiona Wayahudi wameongezeka anaacha kula na wa mataifa, mpaka Paulo alipomkemea akamwambia acha unafiki. Ona, kabla Wayahudi hawajaja ulikuwa unakula na watu wa mataifa. Maana yake hata kula ilikuwa ni kosa. Yaani kula nao ni kosa, ni watu najisi. Leo ameitwa na watu najisi. Sasa utanielewa. Alipofika anazungumza, anaambiwa, Kornelio akasema vile malaika alimtokea na maagizo aliyopewa. Ndipo Petro akafungua kinywa chake akasema, nimetambua sasa, nimejua sasa kwamba Mungu hana upendeleo, kwa kuwa katika kila taifa mtu amchaye Bwana hukubaliwa na yeye, kwamba Bwana humpa kibali bila kujali anatokea taifa gani. Kwa lugha nyingine unasema, mwalimu, nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, kibali ambacho Mungu alikiweka kwa Kornelio kilikuja kufunika tamaduni zote za Kiyahudi. Maana yake kilimficha Kornelio asije akazuiliwa na taratibu na sheria zilizowekwa na Wayahudi, alafu akakosa kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Kuna mtu hajanielewa bado. Nataka niseme hivi, unaweza ukawa unatokea kanisa ambalo wengine wananyosha na vidole wanasema, yani hapo hapana Mungu kabisa. Lakini cheki Mungu alivyo ajabu. Ataachilia kibali ambapo hakuna anayetarajia kwamba kuna mtu angekuwepo pale. Hasa kile kibali kinapoachiliwa pale, sikiliza, kinakuja kufanya nini? Kinamficha yule mtu asihukumiwe kwa kanisa lake. Watu wanachoangalia ni kile kibali, kwamba sisi hatujui anasali wapi, tunachoona ni ile nguvu iliyoko juu yake, sisi hatujui. Maana yake kibali kinakuja kumficha. Oh my God, kuna mtu ananielewa anachosema? Kwa hiyo kibali kinakuficha namna hii. Ndio maana ukashangaa mtu ni Mpentekoste kabisa ambaye akitokea hivi labda huyu Mpentekoste amekuja kufanya nini kwenye jumuiya ya Mtakatifu Stefano?
Lakini kibali Mungu akiachilia kinaficha zile taratibu, kwamba hata akifika hawaulizi wewe ni Mpentekoste. Akifika tu atamwambia Bwana, tumekuita, tuna shida, utuombee. Anawaombea, anawaambia neno la Bwana. Wanashangaa, tumemkubali sana huyu mtu, aje na kwenye jumuiya yetu. Kilichosababisha wamkubali sio maombi, ni kile kibali Mungu amemficha. Kuna mtu amenielewa sasa? Kwa hiyo hapa tunamuona Kornelio akifichwa na kibali. Kibali kilificha nini? Kilificha udhaifu unaoitwa wa mataifa. Kikaficha. Na wakati Petro anaongea, hajamaliza kuongea, Mungu kuthibitisha kwamba huyu mnayemuona ni wa mataifa, nimemkubali. Nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akashuka. Hawajaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu akashuka, wakajaa Roho. Biblia inasema nyumba nzima. Alafu unasema mwalimu, sasa unataka kusema Wayahudi walikuwa wakubali? Walipoona wamejaa Roho, mpaka wale Wayahudi, unisikilize. Angalia mstari wa 45. Na wale waliotahiriwa, walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu ya mataifa nao wanamwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa nini wanashangaa? Yaani wanajua hiki sio cha hawa, hiki ni cha kwetu. Ukikutana na mtu anasema unajua Yesu ni wa kwetu, muonee huruma kwanza. Yesu sio wa mtu fulani. Yesu alitolewa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yaani wanaosali na wasiosali wote Yesu alitolewa kwa ajili yao. Wakristo, Waislamu, wapagani na kila mtu, mpaka wachawi wanaoruka angani, Yesu alitolewa kwa ajili yao. Kwa ajili yao. Unanielewa ninachosema? Alitolewa kwa ajili yao. Kwa hiyo Wayahudi wakashangaa, mstari wa 45, wakasema haiwezekani, hata wa mataifa wanajaa Roho. Wanajaaje Roho? Kitu gani kiliwashangaza? Maana yake walikuwa wanajua kile kitu ni cha kwao, sio cha wa mataifa. Kwa hiyo unasema mwalimu, sasa ilikuwaje hapo? Kibali ambacho Mungu aliachilia kwa Kornelio kiliweza kuficha ule udhaifu wa kuitwa wa mataifa. Kilifunika. Nisikilize, kibali kinapokuja juu yako, hujawahi kuona kuna watu mnatoka kwenye familia, baba yako mchawi, mama yako mchawi. Ukikutana na watu sio nasema na wewe ni mchawi. Hamjaonaga hiyo? Unaweza kukuta mume wako amekuoa alafu anapata mashaka. Ukimwambia twende tukatembee kwetu, anakuambia wewe uko nenda tu. Unashangaa mwanamke umepika chakula umeweka pale mezani, alafu baba wa watu wote mmeokoka, ila umepika wewe, umeweka mezani, mume wako anakuja pale, ukimwambia nimeombea, anakuambia sawa umeombea, anaanza Baba, kwa jina la Yesu, nguvu za giza zilizoko kwenye hiki chakula na manuizo yaliyonuiziwa mnavunja na bomoa. Anaomba nusu saa chakula kilichopikwa na mwanamke mlokole. Unaelewa maana yake? Hata kama ameokoka, nahisi harufu ya uchawi uchawi. Kisa baba mchawi, mama yako mchawi. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri? Hasa sema mwalimu, kitu gani hasa Mungu mimi ataniondoaje kwenye hiyo hali? Saa nyingine napewa na kashfa ambazo sina, nikipita tu anasema mchawi yule. Unapita tu anasema Hujaona kuna watu wameoa lakini wakisao mke wako akikutizama hivi anasema mume wangu nafikiri namwamini sasa. Usifikiri hakupendi, anakupenda, lakini akitizama anasema baba yake alioa wanawake watano, ndugu yake kaoa wanawake sita, mwingine sasa huyu amenioa peke yangu. Hivi kweli niko peke yangu kweli? Ah. Wewe unaweza kukutana na mke wako unamwambia habari ya leo, anakutizama juu, anakushusha chini, anakuangalia. Mke wangu kwani unaniangalia? Kumbe anawaza, wewe unafikiri anakuangalia, anawaza. Hivi huko safari alikotoka ya kibiashara karudi mzima huyu kweli? Sijui unanielewa ninachosema? Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakushangaa kitu gani? Haamini kwamba kwa watu wanaotoka kwenye familia namna hiyo wanaweza kabila tu linakutesa. Kabila gani fulani? Hey, Mkinga. Nimeongea hii lugha kwa sababu ya katibu wangu yuko hapa. Kwa Wakinga mjisikie amani. Amen, amen. Utasikia Mkinga. Labda ungekuwa Mnyakyusa hivi tungesema una maombi Mkinga. Kabila gani? Ah, nimeitwa kuwa mchungaji. Kabila gani? Mchaga. Mchaga mchungaji. Ah, wewe umekuja kufanya biashara. Mchaga. Sijui unanielewa. Wanasema hii ni business bwana. Lini? Mchaga wewe mchungaji. Wewe tuambie tumekuja kufanya business hapa. Umeelewa vizuri? Kwa nini hawaamini? Nature ya kabila. Hasa angalia Mungu anachofanya. Wao wana mitazamo hiyo. Mungu anachofanya ili kuua ile mitazamo na akufiche, anaachilia kibali chake kwenye maisha yako. Watu wanajikuta hawaulizani unatoka kabila gani, wanachojua tu mtumishi wa Bwana, wanachojua tu mama fulani, wanachojua tu mchungaji fulani, hawaulizi kabila tena. Kwa nini? Kile kibali kimekuja kuficha yale madhaifu yote ya kabila lako, na badala yake kinaonyesha Mungu wako alivyo. Kuna mtu ananielewa anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinaficha. Ndio maana Mungu akitaka akufiche anakupa kibali. Ndio maana cheki, kuna aina ya watu wana vibali vikubwa kwa namna ambayo hata udhaifu mdogo walio nao huwezi kuuona. Yaani ukiwaona tu akitokeza hivi unasema natamani kuwa kama yeye. Yaani wanaishi viwango. Kuna watumishi, fuatilia uone. Ukiwafuatilia namna hii wanaishi kwenye nafasi ambazo yani unaweza ukatafutiza udhaifu ni kama vile haupo kabisa. Na kiukweli sio kwamba hawana udhaifu, ile tu kwamba wana mwili, lazima kuna kaudhaifu fulani kapo. Lakini kwa nini ukaoni? Kibali kimekuja kimeficha. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Unasema mwalimu, sijaelewa hapo. Kuna watu ambao wakianza kusimama kwenye kweli ya neno la Mungu, au wengine akiwa na nguvu anamtumikia Mungu, Mungu amempa kibali. Sikiliza, kuna vita inainuka ya maneno na skendo. Umewahi sikia kitu kinaitwa skendo? Wanamzushia mchungaji, wanamzushia mzee wa kanisa, au wanaweza wakamzushia binti fulani tu. Wanasema sio, muona huyo binti anaimba praise, ametoa mimba kama 5. Hasa angalia wanachotafuta. Wanazungumza hivyo tena, unakuta aliyeanzisha anasema tuone kama ataolewa. Sasa kanisa zima nasambaza kwamba huyu binti ametoa mimba 5. Na kweli wanasambaza. Na unaweza kukuta binti mpaka anaitwa kwa mchungaji, wewe tuambie, kwa nini wewe tu usemwe? Kwa nini wewe tu lazima una matatizo? Hebu tuambie, kwa nini wewe tu? Anashindwa cha kujitetea. Anashindwa. Sasa mwalimu, hapo inakuwaje? Sasa nisikilize. Wakati wao wanafikiri wamemchafua, kuna wengine wanayasikia yale maneno mabaya, lakini yanaingia huku yanatoka huku. Ukiwaambia we huyo mtu ni mbaya, wao ndio kwanza wanaenda kuwa karibu na yeye. Kwa nini? Kitu gani kimewafanya wawe hivyo? Mungu ameachilia kibali ambacho hata ukimpaka matope, kile kibali kinamficha, kinamficha, kinamficha. Haleluya, kinamficha. Wakati ulitegemea nitampiga kwa haya maneno, Mungu amemficha kwenye kibali chake. Na vibali vya namna hiyo unashangaa mpaka watu wanakaa kikao kimoja kukujadili, alafu wao wenyewe wanashindana katika. Mmoja anasema Yaani na yeye mwenyewe alikuwa na support, ni kweli eti hey, akitoka pembeni siwezi kukubali. Unasema sasa kitu gani kinamsumbua? Kile kibali ambacho Mungu amekuficha kinaanza kumsumbua huyu mwingine. Kwa hiyo anajikuta wanne wamegawanyika katikati, wengine wanasema wengine wanasema ndio. Kwa nini inakuwa hivyo? Kibali kimemficha huyu mtu. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Okay, nisikilize ninapomalizia, nisikilize. Ndio maana Utanielewa vizuri. Ukipata nafasi kesho tunapomalizia, nisikilize. Kibali kinaweza kumficha mtu mbali na uharibifu. Sio tu kwamba kibali kinakuficha ili uyapate yale Mungu alikukusudia, lakini kibali kinaweza kukuficha mbali na mauti kabisa. Takupa kibiblia uone namna ambavyo kibali kilitumika kuwaficha watu wasiangamizwe, na namna ambavyo kibali kinatumika kuwaficha watu maisha yao. Nasema mwalimu, unajua mimi sijui hata itakuwaje, mambo yangu yameharibika. Sikiliza Bwana, mruhusu Mungu aachilie kibali kitakachokuficha. Usijitetee, usigombane nao. Unajua mtu mwingine anasema sasa wamenisema vibaya, kwa nikaona niende nikapatane nao. Jamani wapendwa, basi kama ni hivyo, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Sikiliza Bwana, sikiliza. Wengine unafikiri unaenda kupatana nao, wengine kumbe ni mawakala wa giza. Wametafuta njia, wameshindwa. Kwa hiyo wamesema sasa njia pekee ni kuhakikisha tunamchafua. Njia pekee ni kuhakikisha tunatunga maneno. Njia pekee ni kuhakikisha tunatuma uongo kwenye hii ndoa mpaka wavurugane. Njia pekee ni kuhakikisha tunapanda maneno mpaka urafiki, mpaka umoja walio nao usiwepo tena. Kwa hiyo wanatengeneza mikakati. Wewe unasema ngoja niende nikasema hapana, ni kama ishara ya unyenyekevu. Sikiliza, usijifanye mnyenyekevu kama Roho hajakusudia. Usiende mahali ukasema nimekuja kujamani nashuka, ukafikiri unashuka wewe, kumbe unashuka kwenye madhabahu za wachawi. Usiwe hivyo. Ukiona mambo yametokea, muulize Roho wa Bwana kwanza. Roho akikupa nafasi na kibali, nenda. Akikukataza, tulia kimya. Anajua namna ambavyo atakuficha kwenye kibali chake. Wakati wao wanajua tumemnasa, wasijue kwamba huyu mtu ana kibali cha Mungu aliye hai. Haya tunayoyasema leo, kesho atageuka kuwa utukufu, kesho atageuka kuwa ushuhuda. Ndio maana unapojua habari hizi, usiogope wala usiwe na shaka kwenye maisha. Unaona wengine mnavyotembea hadi mnaficha sura zenu. Unajua hata njia siwezi kupita, walinisema. Oho, hivyo unaona sisi tunahubiri hapa, unafikiri hatusemwe? Unafikiri hatusemwe? Wengine mkitoka hapa mtaenda kusema huko, Simfukwe alikuwa anatulani. Ndio nawaambia sasa. Unasikia, unafikiri yule ni mtumishi naye? Yaani akisimama tu madhabahuni anatulaani laani tu. Unaelewa anachosema? Unaelewa? Mnapindua kwa sababu unakuta humu ndani si mmechanganyikana. Wengine wako mko kwenye mission ya kumtafuta Mungu na wengine wako kwenye mission yao. Wamepewa miraba yao. Hakikisheni mnaharibu pale. Hakikisheni. Wakishindwa kuharibu nafikiri wanafanyeje? Si wanarudi wamekasirika. Sasa tufanyeje? Tumeshindwa kupiga, tumeshambulia imeshindikana, kwa hiyo tufanyeje? Toka day one mpaka leo injili inaendelea tu. Kwa hiyo tufanyeje? Plan B. Tutunge yasiyokuwepo. Plan B. Tutunge yasiyokuwepo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akisha tunga yasiyokuwepo yanamfuata nani? Yamfuate mtumishi. Atanyong'onyea na ataacha kuhudumu na ataacha kuhubiri na ataacha kusema Yesu ni Bwana, wewe umekosea njia, mimi niache. Kuna wakunyamaza, mimi niache. Ay, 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 ay. Ukifanya hivyo ndio kama umefungulia, unasema sema tena. Unaleta mchezo. Watu tumetoka kwenye vinga vya moto. Maneno yako mepesi. Eti atanyamaza. Tutaona. Hawanyamazagi watu ambao wamefichwa na Mungu, hawanyamazi. Wewe ni kama unamchokoza simba jike aliyekosa mawindo, alafu kafikiri atanyamaza. Hawanyamazagi.
Na wala hawatanyamaza. Wewe endelea kusubiri, miaka inaendelea. Endelea kusubiri, tutakuimbia tuonane paradiso, lakini injili inaendelea. Injili haijawahi fungwa, atafungwa mtu lakini injili haifungwi. Kwa hiyo usiogope. Unaona mambo yameinuka vibaya vibaya kwenye familia yako, hakuna kinachoeleweka, hakuna kinachoeleweka. Sikiliza, kuna vitu unasema, yani najaribu kujitetea kwa mke wangu, najaribu kujitetea kwa mume wangu, hanielewi, hanielewi. Sikiliza, kuna vitu Mungu anasubiri tu, akikuficha kwenye kibali chake, kibali kitaongea. Yaani unashangaa mtu aliyekuwa anakuchukia amerudi kesho anasema unisamehe. Ni mtu wa pekee. Ndio maana jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza. Mungu ameachilia kibali. Ikiwa umeokoka, jifunze kunyamaza. Wameinua maneno, nyamaza. Wanapanga mikakati, we nyamaza. Kwa nini? Unajua kibali cha Bwana kiko kwenye maisha yako. Wanapotarajia kuona unaangamia, watakuona ndio kwanza unatembea kwa step kubwa. Wanapofikiri umekwama, watakuona ni kama vile umeinuka upya. Wanaona ni unstoppable. Huwezi kumzuia mtu mwenye kibali. Kibali kitakuaibisha, kibali kitakuvuruga, kibali kitakupindua. Aliyekubaliwa na Mungu, nani anaweza kumzuia? Nani anaweza kumharibu? Nani anaweza kumnyamazisha? Nani anaweza kumvuruga? Kubaliwa na Mungu aliye hai. Wanadamu wanabadilika, sio Mungu, sio Mungu. Nani atakuvuruga? Nani atakufuta kwenye uso wa nchi ukikubaliwa na Mungu aliye hai? Mungu, kamuulize Daudi, walijaribu kumficha machungoni, walijaribu kufanya kila wanaloweza. Huwezi kumficha mtu aliyekubaliwa na Mungu. Nataka nikueleze, hata kama shetani anasema nimekuficha, kama ambavyo Gideon alifichwa na madhabahu za baba yake. Gideon mbingu zinamjua ni shujaa, lakini shujaa aliyefichwa kwenye madhabahu zake. Gideon mbinguni wanamuona shujaa, duniani amefichwa madhabahu ya baba yake. Mungu bahari amemficha shujaa. Inawezekana wewe ndio shujaa kwenye ukoo, wewe ndio shujaa kwenye familia, lakini madhabahu zinasema tumemficha. Huwezi kumficha mtu aliyekubaliwa na Mungu milele. Utamficha leo, lakini kesho ataonekana. Utamficha leo, lakini kesho atainuka. Oh, huwezi kumficha, huwezi kumficha aliyekubaliwa na Mungu mbinguni. Mbingu zitamtafuta popote alipo. Ndio maana unisikilize wala usiogope. Kama mawakala wa giza wanafikiri wamekuficha, hawajakuficha. Kipo kibali kitokacho kwa Mungu. Mungu akikubali, hakuna wa kusema hapana. Na kueleza ukweli, wala usikate tamaa. Kila mtu anakudampu, kila mtu anaongea anavyojua. Huwezi fichwa na maneno ya watu. Huwezi fichwa. Hata kama wametamka laana na wakatoa na kafara na wakainua na madhabahu za kiganga na wakatoa na matambiko, wakasema tumefunga sura yake, wewe tunakuona ni binti namna hii, lakini wakitokea vijana ambao Mungu amewatuma ili kukuoa, wakitokeza namna hii, hawamuoni binti tena, wanamuona mzee fulani, wanamuona mama fulani aliyezeeka, kumbe ni binti mzuri. Lakini shetani anasema nimemficha huyu binti hata kuja kuolewa. Oh, Bwana akikubali atakufuata mpaka mafichoni, atakufuata mpaka machungani. Wale wanaofikiri wanakubaliwa na Bwana, oh, nisikilize Bwana, Mungu anaweza kumkubali mtu aliyefichwa, ambaye anaonekana hana thamani. Hata kanisani kwako wanakudharau, hata kanisani kwako wanasema hana lolote, hata kwenye familia wengine bahati mbaya mpaka mume wako anasema huna lolote. Sikiliza Bwana, Mungu anapokukubali wewe, hata waliosema hauna lolote watashangaa, watashangaa, kwa sababu Bwana anavitoaga vilivyofichwa, anavileta mahali pa wazi. Na mimi ni maombi yangu jioni ya leo ya kwamba Bwana aachilie kibali, kibali.
Kibali kwenye maisha yako, kibali, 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 kibali juu yako, kibali kwenye familia, yale uliyoyakosa, kibali kinapokuja, yale yaliyoshindikana yanaweza kuwezekana, yale yaliyowekewa sheria, sheria haisimami tena, kwa kuwa kibali cha Bwana kinakuwa kimekuja kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, hata kama shetani ameandika sheria, hiyo sheria haitasimama, kwa sababu Mungu aliye hai yuko kwa ajili ya kibali juu yako. Haleluya! Simama kwa miguu yako. My God. Natamani kibali cha Mungu kikufiche. Kikufiche. Unajua wengine wanashindwa kukuamini, wanafikiri wewe ni wa mwaka ule. Wanasema huyu hata tukimsaidia hasaidiki. Wamebeba historia ya zamani. Kibali kinapokuficha, historia ya zamani inafutwa. Unanielewa ninachosema? Kamuulize Gideon. Alijaribu kumwambia Mungu, mimi unajua Mungu, mimi ni mtoto, mimi ndio mdogo. Afu wewe hujui Mungu, familia yetu ndio maskini. Unaelewa maana yake? Yaani paka umaskini wa familia ulikuwa umemficha Gideon, hana ujasiri mbele za Mungu. Asema familia yetu ndio maskini. Mungu anamwambia nenda ukawakomboe Israeli. Anasema familia yetu ndio maskini, nitawezaje? Nitawezaje? Unaelewa maana ya lile neno, familia yetu ndio maskini? Yaani sisi hapa ndio tunaosaidiwa na Waisraeli. Yaani maisha yetu ni ya kusaidiwa. Hatuwezi kuishi wenyewe bila msaada wa watu. Afu leo unaniambia nikaisaidie Israeli. Kaisaidiaje? Mbingu zinamjua ni shujaa, lakini Gideon duniani amefichwa na taifa lake linapata shida. Umewahi kujiuliza familia yako inapata shida, kumbe shujaa yuko ndani ya familia? Umewahi kujiuliza hivyo? Watoto wako wanapata shida kweli, afu kumbe shujaa yuko hapo hapo. Kumbe wewe ndio shujaa. Ndoa yako inapata shida, kumbe wewe ndio shujaa, lakini shujaa aliyefichwa. Na unajua ukifichwa upande wa giza, manake upande wa huku unakosa kibali. Nasema mwalimu, unaongea kitu gani? Nisikilize. Kitu gani nataka kusema? Nasema hivi, Gideon alikuwa anatambulikana kama shujaa, lakini shujaa asiyekuwa na nguvu, shujaa dhaifu, hajajaa roho, lakini ni shujaa. Na unajua kwa nini alikuwa amefichwa? Mungu anapokuja anamwambia Gideon, cha kwanza, ili kibali changu kionekane kwako. Unajua Gideon alikuwa anaogopa nini? Akienda mbele ya wana wa Israeli akiwaambia twendeni tukapigane, nani atainuka kwenda kupigana? Nani atamfuata? Yeye ni nani mpaka afuatwe na watu? Mungu akamwambia, sikiliza, kuna kizuizi, kavunje madhabahu ya baba yako, ukate na ile Ashera, afu inue madhabahu yako, utoe na sadaka juu yake. Na akamtajia mpaka aina ya sadaka. Kumbe Mungu anaweza kukuongoza aina ya sadaka kwa lengo fulani kwa ajili yake. Unaona Gideon akitoa ile sadaka, nini kilitokea? Mji ukataharuki. Sijui ukashangaa mahali fulani panatokea changamoto, ukafikiri watu wanagombana tu, kumbe kuna madhabahu imepinduka. Sababu si kila ugomvi ni kuna makosa yamefanyika. Ugomvi mwingine kuna vita, kuna mtu kachafua hali ya hewa. Kwa sababu nisikilize, alipovunja hizo madhabahu na kufanya hivyo, nini kilitokea? Maadui wakafikiri na leo tunaenda kuteka nyara, na leo tunaenda kuteka nyara. Saa maadui wanainuka, wasijue kuna mtu kibali cha Mungu kimeshuka kwenye maisha yake. Nini kilitokea? Biblia inasema wakati maadui wanajipanga, Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu Gideon.
Kuna vitu huwezi kuvifanya wewe, ni mpaka Roho wa Bwana amekujilia kwako. Jiulize, huyu Roho asije siku zote. Kwa nini alikuja baada ya hapo? Alikuja baada ya kuwa Gideon ametolewa mahali alikuwa amefichwa na madhabahu za giza. Kwa hiyo ukitolewa kule, kibali cha Mungu kilipokuja juu yake, anapopiga tarumbeta, watu wote wakasikia na wakamfuata. Unafikiri kwa nini walimfuata? Upako uliokuwa juu yake sio wa kawaida. Huwezi kwenda na upako kwenye familia yako alafu matatizo yale yale yaliyokuwa yanakusumbua wakati una upako ukafikiri tena yatasimama. Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana unahitaji kibali cha Mungu. Na kama kuna mahali umefichwa utolewe huko, uende na kibali cha Mungu aliye hai. Nyanyua mikono yako juu. My God. Omba kwa kumaanisha. Mmoja anasema, mwalimu, kwa nini unatuambia tunyanyue mikono yetu juu? Ishara ya kusalenda, ishara ya unyenyekevu mbele za Bwana. Badala ya kupiga magoti umenyanyua mikono, ishara ya kusalenda mbele zake. Na hakikisha siku ya kesho unawahi saa 8 kamili tunaanza. Ukichelewa ni wewe, mimi nimekuhamasisha. Sema Bwana Yesu. Funika macho yako alafu tamka kwa sauti kubwa. Kuna watu wanatakiwa watoke mafichoni. Watoke mafichoni. Najua muda umeenda, lakini usikimbie haraka, ni dakika 4 tu, dakika 4 tu au 5 zinaweza kufanya kitu kikubwa. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako, habari ya kibali. Ee Bwana, ninanyenyekea kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mbele ya macho yako. Ee Mungu uliye hai, uovu wowote ulioyafunika maisha yangu na ukanizuia, huo uovu ukanizuia nisisimame vile nilivyotakiwa kusimama kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, jioni ya leo unisamee Bwana, unisamee Bwana, unisamee Bwana, unisamee Bwana, unisamee Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Eneo lolote la maisha yangu yaliyofichwa kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za miungu, kwenye madhabahu za mashetani, jioni ya leo ikomboe, irejeshe hayo maisha yaliyofichwa kwenye madhabahu za mashetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoto zangu, maono yangu yaliyofichwa, ee Bwana, jioni ya leo yarejeshwe, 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 yarejeshwe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ee Bwana, maisha yangu yarejeshwe kwa jina la Yesu, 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 kwa Yesu. Fire on you. Picha hizo toka, toka chio, toka chio. Damu ya Yesu kwenye shingo yako na nafsi yako. Picha zinazotoka kwenye madhabahu za kipepo, toka kwa damu ya Yesu. Hizo picha kwenye Toka. Yes. Toka chio. From now. Shika kifua. Kemea hizo vitu. Kemea hizo. Toka. Yes. Kwa damu ya Yesu. Funguka. Funguka. Yes. Yes. Naondoa hiyo sura sio ya kwako. Toka. Toka. Yes. Fire on you.